Ni muonekano wa nje ya dimba la Benjamin Mkapa kama ambavyo unaweza ukashuhudia mwenyewe. Wadau mbalimbali wa soka wanaendelea kujitokeza kuja kutizama mtanange wa kuwania kufuzu AFCON 2023 kati ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars na timu ya Niger. Ni majira ya saa 10 za jioni. Mashabiki, wadau mbalimbali, na kama ambavyo cha kujuza toka awali, leo hapa hatuzungumzi kuhusiana na timu moja moja, tunazungumzia swala zima la utaifa, maana ya uzalendo kwanza ndicho ambacho kinaonekana hapa. Wapo ambao wamekuja wametinga nyuzi za timu zao ambazo wao wanazishabikia, lakini pia wapo ambao wao hawajavaa jezi wamekuja hapa kuja kutizama Taifa Stars ikienda kumenyana na Niger. Na kama ambavyo tunafahamu, Taifa Stars pamoja na Niger wote wanapatikana kwenye kundi F linaloundwa na Algeria, tukiwepo Tanzania, Uganda pamoja na Niger, huku Algeria wakiwa wanaongoza kundi hilo F wakiwa na alama 12, michezo minne ambayo yote wameshinda. Na kwa upande wa Tanzania michezo minne ambayo tayari wameshacheza, wameshinda mchezo mmoja, lakini wametoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili, alama ni 4. Nafasi ya tatu ikishikwa na Uganda, michezo minne ambayo tayari wameshacheza, wameshinda mchezo mmoja, wametoa sare mchezo mmoja, wakipoteza michezo miwili. Na huku nafasi ya nne ikishikwa na Niger, michezo minne wao hawajashinda mchezo hata mmoja, wakitoa sare mbili huku kupoteza michezo miwili, alama ni 2. Sasa hapa ni vita ambayo inakwenda kuwakutanisha Taifa Stars wakiwa na alama 4, lakini kwa upande wa Niger wakiwa na alama 2. Nani anakwenda kuzivuna alama 3? Mimi na wewe hatufahamu, lakini mwisho siku dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitakwenda kuamua, huku sala na maombi mengi ya Watanzania juu ya timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kwenda kutoa kimasomaso kwenye mchezo huu wa leo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, usafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu, wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Wa Benjamin Mkapa tayari kwenda kumenyana na Niger katika mchezo wa kuwania kufuzu AFCON 2023, na kama ambavyo umeweza kushuhudia hapo, basi hilo likiwa limepita, imebeba wachezaji lakini pia benchi la ufundi kutinga katika dimba la Benjamin Mkapa, na leo Stars wako nyumbani. Njiwa, mambo yanakwenda, fika kwa Mkapa.
Naam, naam, naam. Mambo yanakwenda fresh. Kama unavyoona sisi tumeshafika.
Uzalendo kwanza.
Uzalendo kwanza. Naam, naam, naam.
Niambie mtazamo wako ukoje kwenye mchezo huu? Hamasa imekuwa ni kubwa kwa mashabiki.
Ni kweli kwa sababu timu kama mnavyojua sisi baada ya majukumu ya timu zetu na klabu zote tunavyozijua Tanzania tunaungana katika jambo la Kitanzania. Kama mnavyojua mashabiki wote tumeshafika hapa, timu tofauti tofauti tumekuja kuisupport timu yetu ili tuweze kuona katika sehemu gani tunawezekana tukaweza kusonga mbele. Naam.
Unatazamaje huo mchezo sasa?
Mchezo wa leo nategemea utakuwa ni mchezo mgumu sana, halafu utakuwa ni mchezo mzuri sana. Aidha una mambo mengi ya kuweza kutabirika. Inawezekana ukawa mgumu endapo kama Taifa Stars itakosa kupata matokeo kwa haraka kama magoli. Lakini utakuja kuwa mwepesi sana ambapo sisi tutakuja ufungua mchezo mapema na kuweza kupata magoli kama matatu kwenda juu. Naam.
Unatamani kuona kitu gani cha tofauti kwenye timu yetu ya taifa hii, Taifa Stars, na ukikiona hicho kitu unaamini kwamba matokeo yatakuwa mazuri kiupande wetu?
Kitu nachotegemea kukiona ni surprise ya kocha kwa sababu kama unavyojua kikosi kama alijaribu kukiita kama kimya kimya hivi kama unavyojua. Alafu kuna watu wengine wakawa kidogo wanakuwa na mashaka mashaka. Sasa mimi nataka nione akili yake aliyokuwa ameitumia katika kuita kile kikosi, je, ndio akili itakayokutumika katika mchezo wa leo? Ndio kitu tunachokisubiri. Naam.
Wachezaji gani ambao unatamani kuwaona kikosini, yani wasikosekane kabisa?
Mimi kama unavyojua tu kule nyuma mimi ili niweze kuwa vizuri, niepushe kuwa na shaka lolote, ama kusimame kule watu wawili, umeona? Mwamnyeto na Baka kule wakisimama nyuma, mi off nakuwa sina. Wakaa vile tu fresh nakuwa sina shaka yoyote. Naam.
Upande wa ushambuliaji,
Aha, katika safu ya ushambuliaji itategemea, lakini mimi pale ningefurahi sana kama kwanza pale katikati kwa nampenda mtu mmoja, mtu mzima, Himid Mao pale katikati awepo pale. Lakini angesimama, akishamaliza kusimama Himid Mao pale kati akakichafua pale, najua akiwepo katika pale yule, sijui ninaweza nikakwambia kama Himid Mao huwa nikimuonaga muona kama Bangala tu. Kitoka pale tukasogea kule mbele, umeona? Na imani Kwamba safu ya ushambuliaji itakuwa ni nzuri zaidi na mambo mengine yatakuja kuwa mazuri.
Njiwa amesemaje leo?
Njiwa kama unavyojua, Njiwa kashatabiri Taifa Stars wanaondoka tu kabisa. Ushindi lazima upo, si lazima tufuzu. Kwa sababu ni jambo ambalo tumetafuta kwa muda mrefu na leo lazima twende kuchukua point 3 ili tuweze kwenda mbele. Naam.
Mara kadhaa umekuwa umejitokeza sio katika timu yako tu ambayo unaishabikia, lakini pia hata katika timu ya taifa huwa nakuona sana.
Naam.
Kwa namna leo umeona mashabiki mbalimbali, wadau wa soka wamejitokeza, hii imekupa picha gani?
Hii inanipa kwamba ni hamasa ambayo kwamba inaonekana ni jinsi gani wa Tanzania tulivyokuwa wazalendo na kujitokeza katika mpira. Kwa sababu unajua kipindi cha nyuma tukopo tuna ule utengamano, ukiwepo mashabiki wa Yanga wanajikaa vyao, mashabiki wa Simba kwa peke yao. Lakini kama unavyoona hapa hizi simu zote zinazoita mpaka sasa hivi wote ni mashabiki wa Simba, tutakaa sehemu moja, tutakula pamoja, tutacheka, tutafanyaje. Kwa hiyo inaonyesha ule umoja na compact ya mashabiki kwamba sasa hivi tumeungana na tumeshikamana. Na hivyo hivyo kama sisi tunavyokuwa, kama washabiki wa Simba wanakuwepo na wafuasi wao wanaowakubali na wenyewe wanakuja, na washabiki wa Yanga vile vile. Kwa hiyo najua mchezo utakuwa ni mzuri kama unavyoona na mashabiki walivyokuwa wengi hivi. Naam.
Kila la heri.
Shukrani pia.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.